Wali. Sema tena wali. Wali ni mabinti ambao wapo tayari kuingia katika hatua za ukubwa. Wali yani kama vigoli watoto wa kike yani waliokuwa tayari, yani geterede geterede zile. Wakubwa mnanielewa bwana. Kwa hiyo hiyo ndio wali, yani mabinti. Mabinti yani kama ile mimi na mabinti damdamu kweli kweli, sababu zipo wazi mwenye macho aone. Shwari. Sawa, hiyo ni wali. Lakini wali pia ni chakula. Chakula. Na chakula hiki cha wali chanzo chake ni mchele, na chanzo cha mchele ni mpunga. Kuna mtu aliwahi kutoa boko fulani akasema analima mchele, analima na mpunga. Yani anamlima, yani kama tuseme analima Abdalla na Dula kwa wakati mmoja, yani vile vile hamna alichokopesha. Kwa hiyo chanzo cha wali ni mchele, chanzo cha mchele ni mpunga. Kwa hiyo kama wali ni mtoto, mchele baba, mpunga babu, wali. Lakini hii wali tukiongeza ai nyingine hapa mbele, maana yake inakuwa wali. Wali ni wale ambao wanahusika kusimamia harusi kwa mtoto wa kike au wa kiume ambaye anakuwa hana wazazi, au ndo wali. Lakini wali tukija tukijumlisha tena hii wali, tukijumlisha na mu, tunapata walimu. Ndio tunaelewana? Inaanza kuingia kwenye edi. Lakini pia ukijumlisha hii inaenda mbali zaidi. Hii wali ukija ukiongeza nyingine, mfano, sorry kidogo, tukichukua lazimisha, alafu tukaje tukaweka wali, maana yake wali mlazimisha au wali lazimisha. Mtu hajafanya kwa hiari yake hapo, unatakiwa ufanye kwa hiari yako, wasilazimishe. Walilazimisha, wali walimu, wali wa kunemwa, wali wa kuliwa, ubweche, wali maharage.